Sijui Zuchu atakuwa na hali gani huko haliko kutokana na hiki, na kama hii ilikuwa ni ujumbe ambao D Voice ameupeleka kwa Zuchu, basi moja kwa moja tumchukulie tu D Voice kwamba ni mtu fulani hivi ambaye hana shukrani kwa Zuchu. Mimi nataka nikusomee kwa makini kabisa hiki. Bila shaka mmeusikiliza wimbo wa D Voice pamoja na Barnaba Classic. By the way, D Voice amekuwa featured mle ndani. Sasa kuna yale maneno ambayo ameimba D Voice, japokuwa Barnaba pia nayo kayaimba, lakini kipande alichoimba D Voice kidogo kimewacha watu wengi sana na mushkeli. Nataka twende moja kwa moja hapa tusikie haya maneno ambayo D Voice kayaimba, alafu utakuja kuniambia nani hapa ambaye alikuwa anazungumziwa. Mbona kama alikuwa anazungumza Zuchu hapa moja kwa moja? Ila yote kwa yote utakuja kuniachia maoni yako. Tuanze tu moja kwa moja. Mimi naitwa Gabi Official. Kuna story nyingi sana na updates ambazo nitakuwa nakusogezea hapa. Sasa ili usiweze kukosa video yote ile pale, check chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, kitatokea kialama cha kengele kama hivyo, utakibonyeza, utachagua chaguo la kwanza kabisa lililoandikwa all kwa ajili ya kuwasha notification ili kila video mpya itakayokuwa nakusogezea hapo unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Naitwa Gabi Official za told you, tuanze sasa moja kwa moja tusikilize hiki ambacho D Voice alikiimba kwenye huu wimbo. By the way, wimbo unaitwa Mtufudenge. Shout out kwake Barnaba Classic pamoja na D Voice kwa kutuletea hii ngoma kali sana. Lakini alichokiimba D Voice humo ndani, naona watu wengi ni kama vile wanasema kwamba jamaa alikuwa ana dedicate huu wimbo kwa Zuchu kutokana na tukio la yeye kuachwa na Diamond Platnumz. Sasa mimi nataka twende moja kwa moja mimi na yeye mwanzo mpaka mwisho kwenye hii mistari. D Voice kwenye verse alizoimba ameandika hivi: Mtufudenge alivyopendwa alijiona keki, sasa hivi kaachwa, statasi kutwa magazeti, alijibiwi meseji, alipokelewi simu, aliitwi tena bebi, limepatwa na wazimu. Anasema ndugu yetu alichokwa kweli, sio siri, kuna siku alitumwa good night alfajiri. Hapa kamaanisha labda kipindi kile ambacho Zuchu mjamzito nini, kwa hiyo Diamond akawa anasumbuliwa usiku alfajiri nini, kwamba kaniletee hiki, unajua tena wajawazito jinsi alivyo. Hapa chini kasema kwamba bwana hana simu kanyang'anywa na pakulala hana, anashindia daku. Anasema ametupwa aibu naona mie. Imagine hii mistari hii, nani alikuwa anaimbiwa hapa? Ijapokuwa kwenye mitandao ya kijamii naona wengi wanasema kwamba D Voice amekosa kabisa shukrani kwa sababu Zuchu amefanya collab nyingi sana na D Voice, and of course tunaona ndizo ambazo zimemleta D Voice kwenye piki ya ubora alionao sasa hivi. Lakini kama sio Zuchu, nani alikuwa anaimbwa hapa? Kwa sababu hii mistari ni kama dedication kabisa kwa Zuchu. By the way, nimefikiria hivyo, lakini kutokana na kile ambacho watu wameweza kucomment sana kwenye mitandao ya kijamii. Tuambie kwa upande wako, hii mistari unadhani D Voice anaidedicate kwa nani hasa, au ni wimbo tu kama nyimbo nyingine? Utatambia kwenye sehemu ya comment hapo, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa sababu yajayo yatakushangaza zaidi. Naitwa Gabi Official, mpaka wakati mwingine, bye bye.